Msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Bwana Yusufu Kilungi maarufu kama Mbosso Khan amefanya ziara yake maalum hapo jana katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Mboni Mhita, ambapo ziara hiyo ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha mshikamano na kuthamini mchango wa serikali katika kukuza sekta ya sanaa na burudani. Wakati wa mazungumzo yao, Mhita alimpongeza Mbosso kwa kuwa balozi bora wa vijana na kwa kutumia kipaji chake si tu kwa burudani bali pia kuelimisha na kuhamasisha jamii. Vilevile alimkaribisha Mbosso kushirikiana na wanamkoa wa Shinyanga katika shughuli mbalimbali za kijamii na kimaendeleo. Pia amesisitiza kuwa mkoa wa Shinyanga unaendelea kuweka mazingira rafiki kwa vijana na wasanii katika kubainisha kuwa sanaa ni fursa muhimu na ajira kwa vijana pamoja na kusaidia katika kukuza utalii wa ndani. Kwa upande wake, Mbosso Khan alionyesha kufurahishwa na maendeleo ambayo yanaendelea mkoani humo hasa kwenye sekta ya vijana, michezo na sanaa. Amesema wasanii wana jukumu muhimu la kushirikiana na viongozi katika kuhamasisha amani, mshikamano na maendeleo katika jamii na sio tu kuburudisha au maslahi yao binafsi. Ifahamike kuwa Mbosso yupo mkoani Shinyanga kwa ajili ya shughuli zake za kijamii na kutoa burudani kwa wakazi wa eneo hilo, ikiwa ni ziara yake ya kisanaa inayolenga kuunganisha mashabiki wake, kutoa mchango katika jamii na kuburudisha jamii. Na kama tunavyofahamu, serikali imekuwa kipaumbele katika kusapoti wasanii na vijana katika kukuza vipaji vyao. Hii ni VOT Media na mimi naitwa Zax, ukiongeza bite na kumetisha zaidi, usisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe.
Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ameishtumu Urusi kwa kufanya kila juhudi ili kuzuia mazungumzo ya moja kwa moja kati yake na Rais Vladimir Putin kuhusu kumaliza vita inayoendelea. Zelensky amesema kuwa yuko tayari kwa ajili ya mkutano unaoweza kuokoa maisha ya raia, lakini anadai Kremlin haina nia ya dhati ya kusitisha mapigano. Kauli hii inakuja wakati wa mapigano makali kiendelea mashariki na kusini mwa Ukraine, huku juhudi za kidemokrasia zikikwama. Kwa mujibu wa Zelensky, Urusi inataka kuhakikisha hakuna fursa na suluhu ya moja kwa moja, jambo linaloendeleza mateso ya raia na kuongeza ugumu wa kufikia amani. Mzozo kati ya Urusi na Ukraini ulianza Februari 2014 huku ukihusisha vikosi vya wanaotaka kujitenga vinavyosaidiwa na Urusi kwa upande mmoja.